Bana, hapa ni Manzese ambapo kunafanyika hamasa za Young Africans kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, na hii kinachofanyika hapa ni mwendelezo wa matukio ya kuimaliza wiki ya mwananchi kwenda kwenye mchezo husika dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo wa kirafiki. Hapa ninaye MAKAME CHMJR anazungumza naye. Bana, tuko wote Manzese hapa tangu kumeanza mpaka sasa hivi. Ni hamasa ambazo zinafanyika kuelekea wiki ya mwananchi. Kwako kwanza, kwa haraka haraka, unaona kilele cha wiki ya mwananchi cha namna gani msimu huu?
Kwanza nimeona naona mwelekeo wa wiki ya mwananchi itakuwa ni tofauti sana, tofauti na miaka yote ambayo imekuwa ikifanyika kulingana na mapokeo ya sasa hivi. Yanga haipokei wageni kutoka labda hapa hapa tu Tanzania mikoani na Dar es Salaam. Yanga inapokea sasa hivi wageni kutoka mataifa mbalimbali. Hawa wote wanakuja kushuhudia timu ya Yanga kilele chake cha wiki ya mwananchi. Ni tamasha la namna gani? Mpaka Kaizer Chiefs wameamua kuvutika kukubali kwenda kucheza mchezo wa kirafiki kwenye tamasha la wiki ya mwananchi. Watu wengi kutoka South Africa wamevutika kuja Tanzania, wengine wanatoka Botswana, wengine wanatoka Msumbiji, wengine wanatoka
Hizo taarifa umezipata hizo Chemo? Umezipata taarifa hizo?
nisikilize.
Nakuuliza umezipata?
Ya, nimezipata.
Yaani kwamba taarifa kutoka Botswana, Msumbiji, Zambia.
Msumbiji, Zambia, Malawi, lakini pia Burkina Faso, Ivory Coast, hao ndo wengi zaidi kwa sababu wanataka kuja kuona wachezaji wao kwenye haya mataifa wamekuja kwenye timu ya namna gani.
Umezipata?
Kwa siku ya kuelewa wachezaji wao wamekuja katika timu ya namna gani ni wiki ya mwananchi. Watakuja kuona mashabiki ni wengi. Lakini na sisi tunawakaribisha pia kwa sababu nafasi bado zipo, japokuwa manunuzi ya tiketi yamekuwa ni makubwa. Kila dakika moja zinanunuliwa tiketi 200. Yaani kila dakika moja ukianza kuhesabu dakika ni zaidi ya tiketi 200 zinanunuliwa na wananchi kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi.
Kila dakika moja.
Kila dakika moja zinanunuliwa tiketi 200 kuelekea kwenye wiki ya mwananchi. Kwa hiyo tiketi zinanunuliwa kwa kasi. Wananchi ambao hawajakata tiketi wanunue sana, kwa sababu wakazane kununua, kwa sababu tiketi zinazikaisha kabla ya wiki ya mwananchi. Watu mwitikio ni mkubwa, lakini hili tamasha linazidi kuwa bora zaidi. Halina kelele nyingi kwa sababu kizuri kinajiuza chenyewe, lakini kibaya kinajitembeza. Kwa hiyo sasa hivi Yanga kwenye mambo yao wanahitaji promo kubwa sana kwa sababu timu yenyewe inajulikana ni timu ya namna gani. Yeah.
Kuna mtu aliniambia nikutana na wewe nikuulize hili. Mtoko wako utakuwaje kwenye siku ya kilele cha wiki ya mwananchi? Ile kokoto hapo tunaenda kuigusa vizuri.
Nini?
Kokoto hapo juu.
Kokoto? Nini kokoto?
Kokoto hilo hapo. Hujui kokoto na mjini unaniangusha.
Mimi sijui kokoto.
Kama unaniangusha.
Wewe niambie tu ni nini.
Kokoto hujui? Kokoto hii hapa yani mnyoo, engo
Yes. Okay. Mimi nafikiri
hizi hii line ya bleach.
ndio, sawa sawa.
Au tunaacha hivyo hivyo.
Unajua ndugu yangu, kama ambavyo Yanga haihitaji promo kubwa sana au haihitaji kuelezewa sana, na mimi ndo nilivyo, sihitaji maelezo mengi kuhusu mimi nitakuwaje. Nafikiri watu wanajua kabisa nitakuwaje hiyo siku. Sitabadilika sana kutoka hapa kwa sababu ndo nitakuwa kwenye staili yangu ile ile na muonekano ule ule ambao huwa nakuwa nao. Ya, kwa hiyo niko na furaha kuona tarehe imefika ambayo tulikuwa tunaisubiri sana. Na kitu kingine cha kuambia wananchi ni kwamba tunawashukuru viongozi wetu kwa sababu wametuonea huruma katika swala la kiwango cha bei ya kwenda kuiangalia Yanga kilele cha wiki ya mwananchi. Wametuwekea kakiingilio kwa shilingi 10,000 mzunguko, lakini pia kakiingilio kwa shilingi 40,000 kakingilio. Ya, wametuhurumia kwa sababu kwa namna Yanga ilivyo sasa hivi tulitegemea labda mzunguko itakuwa shilingi 50,000, VIPB itakuwa 100,000, lakini viongozi kwa kutambua umuhimu wa wanachama na mashabiki wakaamua kuweka 10,000. Kwa kangilio ni kadogo sana. Nafikiri watu watanunua kwa wingi zaidi tiketi.
Bwana Chemo anasema muonekano wake hautabadilika kwa hisani yangu mimi ili mashabiki wafahamu. Na bwana wile tupe picha ya Chemo kuanzia chini. Huu ndio muonekano wake. Chini kuna mjordan fulani hivi.
Yeah, Jordan.
Bei gani?
Hii 250,000.
Imeenda 250,000.
250,000. Yeah.
Afu mtrouser.
Hii nimenunua kwa vunja bei.
Hamna ngapi? Vunja bei mdhamini wetu si safi.
19.
19,000.
Yeah.
Huo mtisheti wa Yanga Kwa hiyo hamna jumla umevaa ngapi?
30,000.
Kama 300,000 nafika hivi.
300,000 kama na upuuzi hivi.
300,000 na upuuzi.
Yeah, yani hapo kichongeza sana bei ni hicho, ni hiyo Jordan.
Yes, lakini hapa juu kila mtu anajua nikisema 30,000 anaelewa.
Ukijumlisha na mnyoo na bleach.
Mnyoa hauna gharama. Nanyoa nywele mara moja kwa mwaka.
Mara moja na bleach unapaka mara ngapi?
Kwa mwaka. Mara moja kwa mwaka.
Hilo hajawahi kutoka hilo.
Mara moja kwa mwaka.
Sawa. Ni nani ambaye unatamani kumuona siku ya kilele cha wananchi? Azungumzia kwa wachezaji wapya sasa.
Wachezaji ambao mimi natamani kumuona na pia na shauku ya kumuona ni Neymar.
Neymar ni nani?
Neymar wa Afrika.
Ni nani huyo Neymar? Mmesajili Neymar?
Ya, tumemsajili Neymar. Huyu ni Matres Manoka Makudubela Skudu, Neymar wa Afrika. Huyu ndo natamani kumuona kwa sababu yule jamaa ni Neymar complete. Yaani yule ni Neymar. Kama angezaliwa Ulaya, huyu ndo angekuwa Neymar mwenyewe. Au kama angezaliwa Brazil, huyu ndo angekuwa Neymar mwenyewe. Lakini kwa sababu amezaliwa Afrika, ni Neymar Afrika. Hakuna mchezaji mwenye kiwango, hakuna mchezaji mwenye mfanano na Neymar Afrika kama Skudu, Manoka, Matres, Makudubela, Mwamba.
Hebu taja jina lake vizuri.
Matres, mawaje yake matatu.
Sema majina yake matatu.
Malates, Manoka, Makudubela, Skudu, Mwamba, Neymar wa Afrika.
Sawa. Bwana Chemu, hongera sana kwa kutokea hapa kwenye hamasa za Young Africans, na tunachokupongeza sisi, umekuwa mmoja wa wadau wakubwa sana kwenye michezo Tanzania. Waambie wananchi wasikose tarehe 22 kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Waambie.
Ni kwamba wananchi wanatakiwa wasikose kwenda uwanjani kwa hapa zimebaki siku ngapi?
Ni kesho tu.
Nikihesabu hii san c e a san sun
Sasa hii Hasani ni nini?
Sunday Kichina hapo nimehesabu Kichina hii a san, hii ni moja, A mbili, san tatu, C nne, U tano.
Hii ni nini? Hassan? Tatu. Umepita China kaka. Umepita China.
Nini?
Umepita China.
Ya, mi Kichina kimelala, yani kama kuna Mchina Kichina ni hao.
Nisalimie Kichina. Shiha. Wewe ni Chemje Yara, tumezungumza mengi tangu tumeanza mpaka tunamaliza. Hapa ni Manzese ambapo kunafanyika hamasa za Young Africans kuelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Kana Mpenja TV kufahamu kila kitu kuelekea siku hiyo kubwa. Na ni kama sikukuu kwa mashabiki wa Young Africans.
Ya.
Tunazungumza mengi na tunazungumza michezo pia kuhusu siku hiyo. Sina la ziada, nikushukuru sana. Tunapewa nguvu kubwa na Vunja Bei ambao umeenda kunyaka mtrauza.
Hii nimechukua Vunja Bei jamani.
Haona kazi mbaya.
Ya, hii.
Sawa. Sina kwa sahau Silent Ocean, Simba wa bahari, wasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania. Wakati mwingine tena, kwa heri.